Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Watu wenye kuswali kikweli, watu wenye kuswali swala ambayo yenyewe ina uwezo wa kumkataza mabaya yule mwenye kuswali, sio tu kuingia msikitini. Mungu ameisifu swala yenyewe ile aliyoizungumza katika Al-Ankabuti, anamwambia mtume wake utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Kitu cha kwanza lazima usome, tumekuletea Qur'ani usome, ujue hukumu mbalimbali, ujue halali na haramu, ujue sahihi na batil. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi. Ukisha kujua hukumu hizi, wa akimi salata, hapo sasa itekeleze ibada ya swala, kwa sababu kusoma kujua halali, kama utaswali na kanzu ya shilingi 10, ndani ya shilingi 10 kuna shilingi 1 ya haramu, swala yako haiwezi kuswihi. Kama utaswali umekula haramu, swala yako haiwezi kuswihi. Kama utahiji na pesa za haramu, hija yako haikubaliki. Kwa hivyo kabla ya kufanya ibada unawajibika kwanza usome, ujue uhalali na uharamu, ujue usahihi na ubatil. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimi salata. Alafu sasa tekeleza ibada ya swala. Kama kwamba Mungu tunamuuliza kuna faida gani kuanza kusoma alafu ndiyo tuswali? Anajibu suala, anasema inna salata lianna salata, kwa sababu swala ikifata mtiririko huu, tanha anil fahshai wal munkar. Kama unaswali kikweli na ukitaka kujua kipimo cha swala yako, ni lazima ile swala yako ikwambie unaongeza sifuri, haramu hiyo. Hii sifuri unayoiongeza si halali yako. Ikiwa swala yako imefika hapo, ukimkodolea jicho mtoto wa mtu wa kike, ile swala ikwambie bwana mkubwa, Mungu amesema wala taqrabu zina. Ikiwa swala yako imefika hapo, mshukuru Allah, sema alhamdulillahi, angalau swala yangu inatambulika mbele za Allah. Lianna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ikiwa swala haijafikia kukukataza machafu na mabaya, elewa wewe bado unaongeza usumbufu wa kumwaga maji katika mifereji, lakini bado hujaswali. Tunakwenda pamoja eh? Wayad'u linsanu bisharri, mwanadamu huiombea nafsi yake au familia yake hilaki, mabalaa, duaahu, kama uombaji wake wa dua mwanadamu huyo, bilkhairi, pale anapoomba kuomba mambo ya kheri. Tumesema sababu nuzuli ziko riwaya mbili. Riwaya moja ni kwamba makafiri walidiriki kusema Kama Mwenyezi Mungu, hii Qur'ani ni kitabu chako, kama huyu Muhammadi ni mtume wako, kama huu Uislamu ni dini yako, sisi hatuko tayari kumwamini yeye wala kuiamini Qur'ani wala kuuamini Uislamu. Ni bora utuletee mvua za mawe zituulie kwa mbali. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri nyingine au sababu nuzuli nyingine ni kwamba asiyekuwa na dini anapofikwa na tatizo lolote lile, liwe la familia, la kukataliwa na mke, mwanawe kumkimbia, basi anachukua maamuzi ya kujidhuru au kumwapiza huyo mtoto wake. Badala ya kuomba dua yule mtoto wake arudi, yeye ndio anaomba dua ya kuzidi kumkandamiza. Lakini huyu tumesema yule asiyekuwa na dini, khuliqal insanu halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallina. Mungu amewavua watu wenye kuswali ni watu wenye heshima kubwa. Isije ikawa wewe unayeswali na wasioswali mkikaa pamoja hakuna tofauti. Isiwe hivyo. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, wanaswali, wanaishi, wanadumu na swala zao, wakiingia ofisini na swala zao, wakiingia wakivaa uniformu zao za kazi na swala zao. Wengine wakivaa uniformu zao za kazi, Uislamu wanauacha nyumbani. Wengine wakivaa suti zao wakiingia ofisini, Uislamu wanauacha pale mlangoni. Akiingia mule ofisini yeye na Uislamu usende nao. Waislamu kama hao sio anaowazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja. Wa kana al-insanu ajula, ay wa min tabi'ati al-insani al-ajala, mwanadamu tabia yake kuwa na haraka haraka. Yataajalu biduai ala nafsihi, anafanya haraka kuiapiza nafsi yake. Wayusari'u likulli ma yukhtiru bibalihi, anafanya mbio mbio kwenda kufanya jambo ambalo litakuja kuleta balaa katika mawazo yake na maisha yake mwenyewe. Duna nadhari fi aqibatihi, bila ya kuangalia jambo unalotaka kufanya mwisho wake utakuwaje. Jambo lolote unalotaka kufanya liangalie mwisho wake. Niliwahi kumsikia kamanda mmoja aliyeondoka katika cheo cha AGP kule Dar es Salaam anazungumza, leo nyinyi ni polisi, kesho mtakuwa raia mtaani. Kwa hivyo usije ukafikiria siku zote utakuwa katika ile kazi ambayo ulionayo, ukawaona watu wa mtaani, mchangani, mbuyuni, kwetu Jang'ombe, ukawaona kama hawana maana. Elewa, ikitimia miaka 30 na wewe utarudi huko huko kwa rara. Kama kubeba makozi utakwenda kubeba, utawaangaliaje wale wenzio? Idha aradta an taf'ala shay'an, Mtume anakwambia tumia akili zako unapotaka kufanya jambo lolote, fatadabbar akhiratahu, zingatia mwisho wa hilo jambo. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa mwisho ni mzuri lifanye. Wa in kana ghaira dhalika, ikiwa si hivyo, fanta, usilifanye hilo jambo. Usione leo tu, angalia mbele. Uislamu unakwambia hivyo, usikurupuke. Tayib, wa kana al-insanu ajula, mwanadamu ana tabia hiyo, yataajalu biduai ala nafsihi wa yusari'u likulli ma yukhtiru bibalihi duna nadhari fi aqibatihi. Thumma ashara ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu anaashiria ila ayati llahi lkauniya, katika dalili za Mwenyezi Mungu Subhana za kufahamisha kwamba yupo, za kufahamisha ana uwezo, za kufahamisha hana mshirika, fi hadha alwujudi, katika huu ulimwengu, allati kullu minha burhan, Ulimwengu ambao kama utatuliza akili zako vizuri, kila kilichopo katika dunia ni dalili ya kukufahamisha Mungu yupo. Sanurikum ayatina fil afaqi, Mungu anakwambia tutakuonyesheni dalili zetu katika kila nyanja, katika kila upande, katika kila unakotaka kwenda wewe utamuona Mungu yupo. Wa fi anfusikum, na tutawaonyesha katika nafsi zenu wenyewe. Afala tubsirun, tuseme bado hamumuoni Mungu nyie? Bado hamuoni uwezo wa Mungu nyie? Bado hamuoni Mungu anastahiki kuabudiwa na kushukuriwa na kuogopwa? Afala tubsirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya inayofuata, waja'alna al-laila wan-nahara, tumeufanya usiku, tumeufanya mchana, ayataini, alama mbili, dalili mbili, ayataini, alamataini, adhimataini ala wahadaniyatina. Ni dalili mbili za kuthibitisha kwamba sisi ni tuko peke yetu, hatuna mshirika. Wa kamali kudratina, na aya mbili zenye kufahamisha ukamilifu wa uwezo wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema famahauna, tukaondosha ile nuru ya mchana, ayatal laili, ikawa hiyo ndiyo alama ya usiku. Alama ya usiku kuondoshwa ile nuru ya mchana, ina maana jua ni kitu kingine na mwezi ni kitu kingine. Ndani ya jua ndiyo Mungu kaweka huo mwangaza, ndani ya mwezi ndiyo Mungu kaweka hiyo nuru, lakini ni vitu viwili tofauti. Anapotaka kuleta usiku, lile jua linakuwepo, lakini Mwenyezi Mungu anaondosha nuru iliyomo ndani ya jua. Ndiyo famahauna, tukaondosha ile nuru ya mwangaza wa jua, ayatal laili, ikawa sasa ndiyo alama kwamba usiku umeingia. Wajaalna, na tukajaalia ayatan nahari, alama ya kuwa hivi sasa ni mchana, mubsiratan, kupatikana mwangaza. Hiyo ndiyo alama ya kuwa sasa ni mchana. Hizi ni katika alama mbili miongoni mwa alama kubwa kabisa katika ulimwengu za kuwafahamisha wanadamu kwamba Allahu maujudun, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yupo. Aijaalna nahara mudhian, tumeufanya mchana wenye kutoa mwangaza, mushrikan, wenye kung'ara, binur, liyahsula bihi libsar, ili ipatikane watu kuona na kufanya harakati zao. Litabtaghu fadhilan min rabbikum, kwa ajili nyinyi wanadamu huu wakati wa mchana mwende huku na kule kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa ajili ya kufanya kazi. Wa kazini wende kazini, wa shambani wende shambani, wa baharini wende baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujaalia wakati huo ndio wakati wa kwenda kutafuta riziki. Wajaalna ayatan nahari mubsira, ay mudhi'an mushrikan bin-nur liyahsula bihi al-ibsar. Litabtaghu, hii ni lamu taalili, lamu illa. Litabtaghu, kwa ajili nyinyi muweze kutafuta. Fadhilan min rabbikum, ay litatlubu fi nahar, ili muweze kutafuta wakati wa mchana. Asbaba maishikum, muweze kutafuta sababu za maisha yenu. Mkulima ende shamba, mvuvi ende baharini, wa ofisini ende ofisini, ili mradi kila mmoja apate nafasi ya kutafuta riziki za halali. Lakini sio kwa hayo tu faida ya jua na mwezi. Allah anasema walitaalamu, amelileta jua, ameuleta mwezi. Sababu nyingine kubwa kabisa, litaalamu, muweze kujua adada sinina, idadi ya miaka, Kupitia mwezi, wal hisab, na muweze kujua idadi ya hisabu kupitia jua. Litaalamu adada sinina, asinina tunaipata katika mwezi, mpaka mwezi unakuwa mwezi wa kwanza. Ikitimia miezi 12 tunapata mwaka mmoja. Adada sinina wal hisab. Mungu amefanya hivyo ili muweze kwenda na hisabu, muweze kwenda kujua mwaka huu mwaka gani. Ay walitaalamu adada al-ayyam, adadi za siku ni kupitia jua. Kwa mfano leo jua lishazama, tushaingia Alhamis, mpaka likija kuzama kesho siku moja imemaliza. Tunaijuaje siku? Kwa kupitia jua. Tunajuaje mwezi? Kwa kupitia mwezi muandamo, tunapata mwaka. Haya yote ameyapanga Allah subhana kwa maslahi ya hawa wanaokuja kukaa duniani. Na hapa wajua inakuwa tabu kidogo kusema, lakini kwa mfano kuna sehemu kunataka kuimarishwa maendeleo fulani, au wale wa machinga wanataka kupelekwa sehemu fulani, basi kabla ya kupelekwa hao watu kule, Mungu anatufundisha kule mahala wanakotaka kupelekwa wa machinga, kwanza kuwekwe miundo mbinu, barabara ifike, maji yafike, umeme ufike, vyoo vifike. Ndiyo maana haya tunayejifunza kutoka katika Qur'ani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alipotaka kumteremsha Adam katika dunia, kwanza alimuandalia mazingira ya kuja kuishi huku duniani. Akasema hasa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alafu wakati Adamu anakuja akamwambia ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda, mimi nishaweka miongozo ya kuweza kuishi katika dunia. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, sio mtu akatupwe tu kule. Tayib, litaalamu, Allah anasema sababu ya pili, litaalamu adada sinina wal hisab, muweze kujua idadi ya miaka na idadi ya hisabu. Aywa, litaalamu adada alayami wa adada shuhuri wal a'wami bitaaqubi llaili wan nahar, kwa kule kupishana usiku na mchana. Fallailu lirahati wassukun, usiku Mungu hasa ameuumba ili watu wapate kupumzika, wapate raha, ndio wakati wa kutulia. Wanahari lilkasbi wasai, mchana ni wakati wa kuchuma na kwenda huku na kule katika kutengeneza maisha. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min amri ad-dunya wad-din bayannahu, tumekiweka wazi, tumekibainisha. Ahsana tabyinin, kiko katika ubainifu ulio bora kabisa. Walaisa shay'un min amri hadha alwujudi matrukan lilmusadafati waljuzaf, mambo ya dunia Mungu hakuyaacha tu, bali ameyapambanua. Ukipita hapa utapata hichi, utapata hichi, hichi kina maslahi haya, hichi kina hasara hiki. Sasa wewe mwenyewe kama hukutaka, jaribu kupita njia unazotaka mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu kaweka njia, na kama utazifata hutapata tabu.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo Ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.